Hivi dadangu, ilikuwaje mpaka michango yote ya msiba ikapewa kwa Kimaro eh? Mmemuingizia Kimaro michango yote ya msiba. Hivi ilikuwaje mpaka mkaamua maamuzi hayo eh? Maana mnaona sasa mtu mwenyewe hadi sasa hivi tumezika hajaja kwenye msiba. Hivi inakuwaje jamani haya mambo haya? Nyie mnayaonaje? Mimi kwa maana siwaelewi.
Na watu wanatakiwa wapunguzwe kwenye ukoo, hawana maana kabisa. Tena wa kwanza ni huyo Kimaro huyo, anatakiwa kabisa aondolewe kwenye ukoo. Aweza katutia aibu. Yaani mtu tumemwingizia kwenye michango, tumemwamini yeye na mpaka sasa hivi hajafika msibani. Kweli jamani, hii ni dharau hii. Yaani mtu anamaliza siku 3 hajafika msibani kweli, na tunahangaika hivyo mpaka tumezika. Hii ni dharau, na yule ni babake mzazi, eh? Yaani kweli anatufanyia dharau mpaka sisi hapa mashangazi zake. Yaani kweli mimi kweli kakaangu kweli anafariki, mwanae hajafika kwenye msiba mpaka sasa hivi. Hii ni dharau.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kuna watu wanatakiwa wapunguzwe kwenye ukoo kabisa. Nahisi hapa wazo zuri, tumsubiri yeye afike tu, naamini kabisa atakuja. Sio kama hatakuja msibani hapa. Na najua kabisa kwamba baba yake kafariki na alikuwa anaumwa, na hata wakati anaumwa hakuja hapa msibani. Kwa kweli mimi mwenyewe hicho kitu kimeniuzi sana. Japokuwa tunapiga makelele maeneo ya msiba hapa sio vizuri, mimi mwenyewe nimefiwa hapa. Nasikia uchungu kweli kweli. Najua nilikuwa mke wa pili, sio mke wa kwanza. Ndio mke wa kwanza alifariki, akanioa mimi sasa hivi hapa ndio alifariki, lakini mimi hayanihusu yeye mke wa mwingine huko kuolewa au vipi. Ndio kafariki yeye. Lakini huyo ni baba yake mzazi, alitakiwa aje. Sawa. Hayo mambo ya yeye kutokuja hapa kwa kweli hiyo ni dharau, na ametuonyesha dharau kubwa sana. Kwa kweli mimi mwenyewe siwezi kukubaliana na hicho kitu. Ngoja tumsubirini tu afike. Ndio tunajua hapo hapo akifika. Kimaro, mimi mwenzio nadaiwa kodi. Sasa tunafanyaje jamani? Mwenzio mimi nadaiwa kodi. Yaani hapa nipo kodi yangu ni 500,000. Sasa tunafanyaje jamani? Na hiyo kodi yenyewe 500,000 ni ya mwezi mmoja. Si unajua mimi nakaa pale zile apartment za kishua Oysterbay.
Wetin be this? Wetin be this?
Sasa mimi naomba kwa kweli ufanye mchakato unitafutie hata angalau basi kidogo ujipige pige ya miezi 6. Maana nilikuwa tamani unipe ya mwaka mzima, lakini basi jitahidi tu hata miezi 6 tu unipunguzie Kimaro jamani, mpenzi wangu.
God have mercy upon
Mimi nitafanyaje na siwezi kuishi sehemu nyingine zaidi ya kule. Na mimi mwenyewe unajua tena mtoto wa kishua. Nisaidie basi Kimaro, darling.
Yaani siamini kwamba muda wote huo nilikuwa nakuamini wewe mtoto, kumbe wewe mtoto ni kupe, unaninyonya na unataka kunimaliza na kuniua kabisa. Yaani sasa hivi sasa ushanifanya mimi ni babako mzazi. Yaani unaanza kuniomba mpaka kodi sasa nianze kukulipia za miezi 6. Kweli kabisa 500,000 nigawanye niizidishe kwa miezi 6. He. Yaani wewe mtoto kwa kweli nimeamini kabisa wewe ni kupe, unataka kuniua wewe kimama mbwinyo. Yaani hunionee hata huruma kangaroo beta wewe. He. Kipunguru nyuma bwinyo. Yaani siamini kabisa kwamba nimeingia kwa hiki kipwidu. Yaani kweli unataka kuninyonya unimalize uniue. Yaani umeshamaliza pesa zote za mchango. Hivi unajua hapa nilikuwa natumia mchango wa msiba wa babangu. He, na yote umemaliza kwa kutoka out tu. Sasa hivi tena unaniambia kodi. Hebu potoa nani kipepe mnyegezo chako upeleke huko kwa watu wengine aisee kwa hizo kodi. Sina pesa tena kukuongezea. Na umeshanimaliza hapa nilipo narudi kwenye msiba hata sielewi napeleka kichwa changu toka msibani na kichwa changu mchongoko ikiangalia na kipara changu kilivyokaa kama kioo cha kujiangalizia chooni. Sasa napelekea kipara changu ili kiwasaidie nini huko msibani. Na siwezi hata kuacha kwenda. Yaani
Hayo masuala ya msiba babako mimi hayanihusu ati. Kama wewe msiba babako sio umekula pesa zao, sio michango, na wanakuaminije wewe Kimaro eti wanakupa michango ya msiba eti uko Dar es Salaam hapa na uko na watoto wazuri, si unavyokuwa na tamaa wewe. Yaani ninavyokujua mpenda watoto wa kike wewe, mpenda vishundu. Sasa hizi eti wamekupa michango ya msiba. Aha, kweli hawana akili hao watu, hao watu wako vijijini hawana akili kwa kweli. Ulikuamini wewe mtu wa Dar es Salaam hapa kwamba utaweza kutunza pesa? Haya, mimi hayanihusu. Kama umeshindwa kunihudumia, kwa heri baba, kwa heri.
ukisikia kimeumana kibaba mbwinyo kimenilamba ndo hii sasa. Du, aise. Mama Jeni, habari yako? Mbona nasikia kimya sana hivi? Kuna nini kinachoendelea? Mbona sielewi? Nimefika tu sasa hivi tu, kwani nimechelewa sana? Mbona ni siku tatu tu? Kwani nini kinaendelea? Mbona sielewi? Alafu naona kimya sana. Nyumba imetulia kimya kabisa hivi na hamna hata watu nje. Kwani kuna nini kinaendelea eti Mama Jeni?
We Kimaro kweli kituko kweli. Yaani wewe ndio unafika saizi unaulizia masuala ya kuendelea. Watu walishazika zamani. Msiba ushaisha. Saizi tu ni watu tu kutoa pole na nini, ndio tumekuja hapa kutoa pole tunaondoka zetu. Msiba ushaisha. Wewe umechelewa eti.
Nasemaje? Wameshazika? Hehe, huyo marehemu babangu atamfufua. Siwezi kukubali. Yaani mimi mwanae wa kwanza ndo mwanae pekee kabisa aliyenizaa peke yangu kwa mama ambaye aliolewa. Eti hehe, wameachukua tu maamuzi ya huyo mama ambaye sasa hivi ameolewa tu juzi juzi hapa tu kimama kipya kipya hata mtoto akijazaa. Eti sasa hivi tu wanasema eti wamemzika. Watamfufua, watamfufua. Ngoja niingie huko ndani. Wewe Kimaro kweli huna akili wewe. Wewe sasa ndo unakuja kwenye msiba kweli? Yaani msiba umepita siku 3 wewe ndo unafunga safari kutoka Dar es Salaam kuja huku kijijini kweli? Huna akili kweli wewe kijana wewe. Haya, leta basi hiyo michango basi tukalipe madeni, maana msiba wa babako una madeni kibao hapa.
Wetin be this? Wetin be this?
Yaani unadaiwa huu msiba kama sijui nini sijui.
God have mercy upon us.
Hebu leta basi hiyo michango basi tukapeleke kwenye madeni huko tumalizane nayo.
Will you keep quiet?
Maana unanitolea tolea macho tu hapa. Wewe unadhani nani atakwambia karibu hapa? Leta hela.
Wewe ba mdogo na kuheshimu sana. Hebu nipishe hapo niingie huko ndani kwa maana hapa nilipo kwanza nishachanganyikiwa. Nasikia babangu tayari mmeshamzika na mtamtoa kwa ardhini kwanza nimuone alafu ndo mumzike tena. Yaani nilikuwa natuma matumizi yangu wakati ule anaumwa na sielewi kwa nini hata amekufa kirahisi rahisi hivyo. Na nimesikia eti alizidiwa ghafla akafariki. Huyo mama aliyemuoa sasa hivi huyo kibinti hicho kidogodogo. Hivi kimeshindwa hata kumtunza kweli babangu. Hebu ngoja sasa niingie huko ndani afu ndo nijue mengine hayo. Kwanza humo ndani nasikia sijui eti kuna wewe, alafu kuna shangazi, alafu kuna huyo mdogo wake huyo mama aliyeolewa huko ndani. Wote mnataka ati kuniambia nini? Ngoja niingie huko ndani ndo nitajua vizuri. Nipishe hapo kwanza.
Wewe Kimaro, shika adabu na adabu ikushike wewe. Huyo aliolewa huko na babako sio kibinti. Sawa? Ni mama mtu mzima. Sawa? Tena ni kama mama yako mzazi. Hebu onyesha heshima. Acha dharau dharau zako hapa. Leta michango tukalipe madeni bwana, acha ujinga.
Unavyong'ang'ania michango utazani una uchungu na babangu vile. Hebu toa kichwa chako hapa chenye kipara kama kioo cha chooni. Pisha kule bwana, niingie ndani huko nikaongee na watu wengine. Maana naona wote mnanipanda kichwani tu hapa. Hebu niondokee hapa nisije nikakulamba makofi na utu uzima wako, japokuwa ni babangu mdogo na ni mdogo wa babangu. Hebu nipishe bwana, ukuwa una uchungu wote na babangu. Kuwa na uchungu usingekuwa ukimhudumia. Pisha kule.
Mbona nasikia kama kuna mtu anabishana na shemeji yako huko nje, eh?
Ujinga wako wewe, unanitishia tishia nani sasa? Toa upumbavu wako hapa.
Nasikia kuna kelele kelele.
Unataka kunitishia mimi? Mwangalie na kichwa chake.
Ni nani huyo anabishana na shemeji?
Nishakwambia toa kipara chako hapo na kichwa mchongoko huko niingie ndani.
Maana naona kama kuna mgeni kafika hivi, lakini ubishani huo ni wa ugomvi ugomvi, kama wanatishiana tishiana hivi.
Wewe Kimaro wewe. Acha dharau, ushakwambia wewe. Unajua umefiwa na baba yako afu sisi ndo tulikuwepo hapa siku zote.
Uweze kwenda kuangalia au tuache waingie wenyewe?
Acha ujinga unajua wewe.
Acha wabishane bwana, maana huyo shemeji yetu naye pia naye mbishi mbishi sana huyo, mkorofi mkorofi, mkomba komba ni mkorofi.
Usitishe mimi wewe. Hata mimi mwenyewe ninajua kabisa ulikuwepo hapa. Lakini baba yangu bado najua kabisa kwamba nilikuwa namlea mimi kutoka mjini.
Mimi namjua kabisa.
Mimi ndo nilikuwa namtumia matumizi ya kumtunza hapa.
Yani yeye hana chochote alichokichangia hapa wala hamna chochote alichokitoa.
Kwa wewe kuwepo hapa kwako hata kunisaidii chochote wala kunitishi chochote.
Yeye ni mgomvi mgomvi tu na maneno mengi. Acha agombane gombane na huyo anagombana naye.
Achana na mimi na nipishe niingie huko ndani bwana.
Kwanza si huyo anaingia, sijui nani anaingia. Ngoja tuone ni nani huyo. Habarini za hapa jamani, poleni na msiba.
Eh bwana wewe, hatuna shida na salamu yako. Tupe michango tuanze kufanya mambo ya msingi hapa. Tumekusubiri siku tatu nzima, wewe unatokea leo alafu unatuambia habari zako. Habari za hapa nini? Za msiba zinakuhusu nini wewe?
Bora hata useme wewe, maana mimi ndo kwanza hata simuelewi. Mwangalie alivyosimama hapo na kipara chake. Unatoa salimia salimia, sina tusaidia nini salamu zako? Hem, tuondolee salamu zako hapa, mpuuzi nini? Wewe umekaa huko Dar es Salaam muda wote umepokea michango. Sasa hivi unatuletea bicho lako hapa, unatuambia tu habari zenu, habari zenu nini?
God have mercy upon us.
Msiba kitu gani? Babako alivyofariki wewe ulikuwa unajua hata kwamba amefariki lini? Eh? Hata uelewi, hata kuulizia amefariki kwa ajili ya nini na nini, hamna kitu. Unaanza na salamu, salamu nini? Hata chozi hamna linalotoka kwenye macho yako. Unaonesha jinsi gani ambavyo huna hata uchungu. Tupe michango sisi tulipe madeni bwana. Tuna madeni hapa ya chungu nzima hapa. Chakula hatujalipia. Hilo jeneza lenyewe la kumzika babako lenyewe tu tatizo.
God have mercy upon us.
Eh? Suti tu kumvalisha babako imekuwa shida hapa ili azikwe. Yaani kila kitu kimekuwa tabu ndani, tunadaiwa, leta hela. Tutolee kichwa chako hapa sie.
Yaani nimeingia humu ndani naona mnanipandisha pandisha tu vibesi besi. Tangia nafika hapo nje mnanipokea tu kwa vibesi vibesi. Nimeanza na ba mdogo hapo nje, nimemchana hapo, nimemwambia nipishe niingie huku ndani. Naingia hapa ndani naona nawasalimia kistaarabu, mnanijibu kikunya kunya. Mnaniona mimi mjinga mjinga sina akili eti. Yaani kwani nimeshindwa kubaki huko Dar es Salaam nisije kwenye msiba kabisa? Huyu ni babangu mzazi, ndio maana nimesikia uchungu nimekuja kwa hata kama kwa kuchelewa, lakini bado nimekuja na ninataka mkamfukue, mumtoe kwanza nimuone, alafu ndo mumzike tena. Tena wewe unaongea hapo mbele hapo ndo hata sikujui sijui ni nani wewe. Nimesikia sikia tu kwamba kuna mdogo wake nani mama huyo aliolewa sasa hivi, sijui ndo mdogo wake sio na maneno maneno, sijui amesoma, sijui ametokea wapi, sijui nini nini. Mimi hata sikujui tena, usinipandishe kibezi, sikujui.
Mbona unachotaka kumjulia huyu ni nini eh? Wewe hapo cha msingi ni kutoa hiyo hela hapo watu wakafanya mambo ya msingi. Wewe kuja kwako hapa kunatusaidia nini sisi?
Are very stupid and very foolish.
Tushazika tayari babako. Na hiyo swala la kumfukua, una akili timamu kweli tukamfukua kwa ajili yako? Wewe chizi nini wewe? Umeanza kuvuta bangi huko Dar es Salaam eti? Hem, tutolea upumbavu wako hapa na kipara chako kisichoeleweka hicho. Unamwambia nani sasa? Eti tukamfukue babako. Babako nini? Yule ni kakaangu mimi, we ni babako. Tena mimi ndo nilitakiwa niwe na uchungu zaidi kwamba kakaangu kafariki.
God have mercy upon us.
Wewe unatuambia habari zako za kijingajinga hapa. Umekaa Dar es Salaam umekuja saa hizi afu unakuja kutuletea upumbavu. Toa ujinga hapa, tupe hela sisi tufanye mambo ya msingi. Mwanangu, hebu kuwa mstaarabu sawa eh? Tupe tu hiyo hela sisi tufanye mambo ya msingi. Hayo masuala ya babako sijui tukumfukua sijui nini, hamna mtu anaweza kuenda sasa hivi kumfukua babako, sawa? Babako tushamzika na hiyo habari imeshapita sasa hizi. Sisi tuna ganga yajayo, sawa? Hapa tulipo tunataka tukae chini tuanze kuangalia mali tunazifanyaje. Kwanza mimi mamake tayari sasa hivi nipo, nitatunza mali na kila kitu kitatukua salama. Sawa? Watu wote wapo hapa, mashangazi zako, babako mdogo pamoja na huyu hapa ndio unamuona kwamba sio ndugu yako, humjui. Huyu mimi ni mdogo wangu, sawa? Kwa hiyo huyu hapa ni mjomba wako. Kwa hiyo tulia tu, tuliza komo hilo, rudi zako mjini kwa Dar es Salaam, kaendelee na maisha mengine. Kila kitu kilichopo hapa kitaendelea kuwa chini yangu mimi na mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo toa hiyo pesa kwanza tufanye mambo ya msingi hapa sasa hivi, sawa?
Afu mama wewe jiangalie wewe. Wewe mama wewe jiangalie sana wewe. Wewe mimi hata sikujui kwanza. Wewe ndio chanzo kwanza cha baba kufa usikute. Maana wewe ndio nyinyi vitoto vidogo vidogo nyinyi mnavyokuja kuolewa baadaye nyinyi wake wadogo nyinyi ndio mnawaua wazee hawa. Maana babangu mimi alikuwa tayari ameshazeeka. Nashangaa ghafla tu amekuja kuoa wewe kimama wewe. Sio hata kimama cha wapi, sio amekiokota wapi. Alafu sasa hizi tu unaniambia eti mali zote zitakuwa chini. Urithi mali ya nani? He, mali zote ni za kwangu. Mimi ndo mtoto wake pekee nilizaliwa kwa mama ambaye aliolewa kwa ndoa. Wewe uliolewa na nini? Chukua tusogea tukae hapa, mmechukuana tu, mmekuja mmeletana letana hapa ndani. Alafu sasa unasema tutarithi mali. Sitaki kusikia hayo maneno na nataka babangu bado vile vile afukuliwe. Nishasema afukuliwe, sitaki kelele. Jamani, kuna mtu anagonga huko, hebu msikilizeni kwanza anayegonga, maana anaweza kuwa ni mtu wa muhimu zaidi. Hebu msikilizeni kwanza mtu anayegonga huko nje jamani.
Karibu, pita, pita, mlango uko wazi tu, pita, karibu.
Habarini za hapa jamani, mimi ni afande kutoka kituo cha kati na nimekuja hapa kwa ajili ya upelelezi. Tumesikia kwamba marehemu alizikwa pamoja na madawa ya kulevya. Kwa hiyo tumekuja hapa kuulizia mtoto wa marehemu ili tujue na namna gani ya utaratibu twende tukafukue kaburi. Tunaomba tu utaratibu tupewe ili tuendelee na kazi yetu.
Mtoto wa marehemu ni huyo hapo pembeni. Wewe muongee naye tu akupe utaratibu wa kufukua, wala hata tuna shida askari. Wewe endelee tu na utaratibu. Ongea na mtoto wa marehemu huyo hapa amekuja.
Afande, umesema madawa ya kulevya? Wewe ndo mtoto wa marehemu, tunaomba utaratibu basi tukafukue nani kaburi, na tunaomba uwepo pale eneo la kaburi na ndugu zake wote wawepo, ili wakati tunafanya uchunguzi huo tujue kabisa kwamba ni nani aliyeweka madawa ya kulevya, na wote mtasaidia kikosi cha polisi ili tuweze kupata ushahidi huo. Sawa? Afande, huyo ndo ndugu yake marehemu huyo afande. Huyo ndo ndugu yake marehemu huyo. Huyo ndo uende naye kaburini hapo mfukue. Wewe endelee tu na utaratibu wa kufukua. Sisi hatuna shida. Sisi sio ndugu zake marehemu. Huyo ndo ndugu yake marehemu ndo amekuja kutoka Dar es Salaam. Nenda naye huyo huyo mkaangalie na mpate ushahidi wote. Jamani, mimi sina tena shida kufukua kaburi jamani. Mnaonaje tukaliacha tu hivyo hivyo? Mimi sina shida tena kufukua kaburi jamani. Tuliacheni tu hivyo hivyo jamani. Kwani kuna shida kufukua tena kaburi? Mwacheni baba apumzike jamani. Mbona tunamsumbua hivyo?
Afande, dili naye huyo huyo kwa kweli, wewe ndo ndugu yake wa karibu huyo, ni mtoto wake wa kwanza, ndo mtoto pekee, hamna mtoto mwingine kwenye ukoo. Kwa hiyo wewe dili naye tu, ndo babake mzazi. Nendeni tu mkafukue hilo kaburi, muangalie huko madawa ya kulevya, mjue tu jinsi gani ya kumalizana. Na maelezo na ushahidi atatoa huyo huyo, ndo mtoto wake wa karibu huyo. Sisi wengine hata sio ndugu ndugu tu kuunganisha na nyaya.
Haya kijana, twende tuongozane, twende kaburini. Maana tuna haraka sana, tunataka tufukue chap chap tumalizane na hii kazi, twende tukatoe ushahidi kituo cha polisi. Haya, tuondoke. Kweli nimeamini kwamba nimezaliwa kwenye ukoo wa Vipwidu. Yaani kweli wote wameamua kunigeuka kweli, wamesema kweli babangu sio ndugu zao. Aise, kwa kweli yani hii kitu kweli ni hatari mno. Kweli hata yeye mwenyewe angefufuka angeona sasa hivi watavumkana. Kweli angebaki angezimia na tena na angerudi tena kaburini kufa. Yaani kweli kabisa wote wamemkana. Kweli hawa ni vipurunyu mabwinyo. Kwa kweli hata siamini kwamba niko na vimama mbwinyo humu ndani. Kweli wamemkana baba. Hehe. Na sasa nikienda huko nikikuta kweli ushahidi nimeushinda, hakuna mtu yote atakayebaki hapa ndani, na ninaahidi wote nyinyi nyao mtaiacha nyumba muondoke. Nitairithi mimi peke yangu. Vimama mbwinyo wakubwa nyinyi. Mwali vigego wenye nyota ya vibwengo na misukule, watoto wa ibilisi kabisa, shetani wakubwa nyinyi. Pumbavu zenu. Na ngoja nirudi huko niende nikatoe ushahidi. Vimama mbwinyo nyinyi kangarubeta.